Mwanafamilia wa Wasafi, mambo vipi Juma?
Shwari, niko poa.
Unaendeleaje? Leo na wewe umeshindwa kabisa kukaa nyumbani ukaona ngoja nikasikie Bongo Flava ilitoka wapi.
Yes, jambo zuri na jambo kubwa. Imekuwa kama sikukuu ya watu wa zamani. Sio watu wa zamani tu, hata sasa hivi hawa Gen Z wanafurahia kile ambacho Wakongo wamekifanya. Ni mziki ambayo miaka na miaka bado unadumu. Kwa hiyo ukiona kitu kama hiki, kwanza nimpongeze kwa aliyeandaa. Amefikiria jambo kubwa ambalo pengine wengi walifikiria afu wameshindwa kulifanya. Niwapongeze, ni kitu kizuri, watu wanapenda. Sasa wasiishie Dar es Salaam, wazunguke Tanzania nzima, kwa sababu burudani hii hata wa mikoani pia wanaipenda, wanatamani. Kwa hiyo waende kuwakata kiu watu wa mikoani.
Hongera sana. Leo ni jambo kubwa la miaka 30 ya Bongo Flava, lakini kesho ni jambo kubwa la familia yako.
Ni kweli.
Kesho kuna nini haswa ambacho kipo kwa Mama Dangote?
Kwa waliopewa kadi kesho wakihudhuria watajua kuna nini. Ni birthday party ya Mama Dangote. Kesho ni party.
Familia yako mambo ni mengi bwana, mara Zuchu kajifungua mtoto, watoto mapacha, mara mtoto mmoja. Hebu tuambie ukweli.
Hivi Zuchu kumbe alikuwa na mimba eh? Haki ya Mungu. Alikuwa na mimba Zuchu? Mbona sijui, ndio hii mnanipa extra.
Juma bwana na
Kweli sijui. Sijui kama Zuchu ana mimba. Kumbe alikuwa na mimba. Aka mtoto gani?
Wanasema wa kike, mara mapacha,
Sasa ni muamini nani, mapacha wa kike?
mara wanasema Diamond atampenda sana, anapenda watoto wa kike.
Basi tumuombee kheri, basi pengine mapacha. Akiwa mapacha tutafurahi au ufurahi?
Ila Juma mkavu.
Ukavu sina, mimi sinakwambia ukweli.
Hutaki kunyosha.
Nikwambie kitu. Zuchu si mmemuona jamani katika imbeji si imbeji? Kwani mlimuona ana tumbo?
Ya, watu wanasema kwamba kila anavyotembea Zuchu anaficha mikono
Alikuwa anavaa mavazi ya kuficha sana.
Sasa kwa tumbo kama mtu ni mjamzito, hata alifiche vipi tumbo haliwezi kufichika.
yake na
Tumbo waga inaenda mbele arudi nyuma. Kwa hiyo kama ni imbeji imefanyika juzi tu, ina maana mngeliona tumbo jamani.
We ni familia bana, hebu tuambie ukweli, tusisikie sikie tu mitandaoni bana Lokole, hebu nyoosha kwanza.
Ndio hichi ninachokwambia kweli. Zuchu mzima kabisa, na kesho mtamuona kwenye birthday. Si mmealikwa au? Mtamuona kesho.
Hapa kati pia pamekuwepo na stori za kwamba kuna namna Zuchu kaumizwa na zawadi ambayo Aaliyah alimpelekea mamake Diamond, Mama Dangote. Ni kweli kwamba kuna namna Zuchu aliumia sana kumwona Mama Dangote anapokea zawadi ya Aaliyah?
Sisi wa Mbeya waga tunapendaga vitu ambavyo vya kufikirika. Yaani sisi kinachotujia akilini ni kitu kibaya. Yaani habari mbaya ndio ambayo sisi tunaitaka sisi wa Mbeya. Zuchu hawezi kukasirika Aaliyah kupeleka. Aaliyah ni mfanyakazi. Mama Dangote ni bosi wake. Umenielewa vizuri? Nyie mnaona kampuni ni ya Diamond, lakini si Diamond. Nyuma yake kuna mama yake ndio mwenye kampuni. Kwa hiyo mtu yeyote alikuwa ruksa kumpelekea zawadi yule mama. Kwa hiyo Aaliyah akajiongeza. Unajua tena wewe kwa bosi kujichekesha vizuri, mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo Aaliyah akajichekesha mwenyewe kapeleka zawadi. Huwezi jua, you never know, kwa sababu birthday ni mwezi mzima. Kesho ni siku ya sherehe. Zuchu anaweza akampelekea kitu, anaweza akamzawadia gari. Nimesema mimi yo, anaweza akamzawadia gari mama mkwe wake. Kwa hiyo safi, tusubiri, tusimalize maneno.
Mfanyakazi kupeleka zawadi ya gari, tena gari zuri kiasi kile. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni. Labda kuna jambo
Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Hamna mtu alipeleka gari.
Juma
Ndio nasema hivi Zuchu labda kesho atamzawadia gari.
Okay. Sasa Juma, watu wanasema kwamba unapelekaje zawadi kwa ex wakati unajua ana mke wake, tena unaenda kumpatia kabisa mama yake aliwahi kuwa mama yako mkwe.
Uzuri sisi ndio tunarudi pale pale. Sisi wa Mbeya ndio tunapenda kuvisikia hivyo vitu, na sisi ndio uwaga waanzilishi wa hivyo vitu. Kwa sababu zile ndio type za Diamond, na ndio maana watu wengi wanasema Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond. Hakuna sehemu ambayo Diamond sasa hivi nikikwambia search hata YouTube vitu vinabaki. Alishai kumtangazaga Aaliyah ni mwanamke wangu. Hakuna. Ila sisi tulitamani, tuna wish, tunapenda kwa sababu ya kumkomoa labda Zuchu aumie, tukimweka Aaliyah itakuwa sawa. Si tukimweka nani itakuwa sawa. Kila mtu anasema lake. Mara Ashulei anatembea na Diamond. Mara huyu Diamond jamani, zingekuwa zinatokaga kwenye mwili sasa hivi asingeonekana hata macho.
Hivi mmemlipa Diva miezi 6 yake?
Mtu nani?
Diva the Boss alikuwa anawadai hela miezi 6, mjamlipa Wasafi.
inadaiwa.
Alivodai yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe Diva anadai.
Inadaiwa.
Yupi?
Eh?
Yupi?
Yani
Umjui Diva?
Mjui Diva
Eva the boss.
aliyekuwa mfanyakazi mwenzio?
Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale vipindi vya mapenzi.
Mungu wangu.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambao ulikuwa unasikika unamjibiza katika mitandao ya kijamii.
Mimi Juma mimi?
Yes. Yes, katika live yako.
Hapana.
Lakini unamjua?
Simfahamu.
Umfahamu kabisa?
Simfahamu.
Kweli?
Hey.
Kumekuwepo na fununu za kwamba nyinyi mnaandika sana barua za kuomba kazi Crown. Kuna ukweli wowote hapo?
Mimi Juma. Mimi Juma au kwa wengine?
Kwamba kwa wengine kwenye timu yenu.
Unajua nikwambie kitu.
Yes.
Umeona utangazaji, nyinyi pia waandishi, wanahabari. Wanahabari na imani pia mmepitia vyuoni mmesoma eh? Sasa hivi uandishi wa habari imekuwa kama sio kama ni biashara. Imekuwa kama wacheza mpira. Sawa mama anakuja. Imekuwa kama wacheza mpira. Kwa hiyo mtu akipanda dau unabudi kwenda, umeona eh? Ni dau lako tu na juhudi zako katika kazi. Kwa hiyo mimi sishangai mtu kutoka kwenye taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kama kuna dau nzuri wanalipa vizuri, ni sawa, sawa.
Juma, mimi swali langu la mwisho bwana.
Hakuna mtu anayetoka kwenda kuomba kazi, ila taasisi inamfuata mtangazaji.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho bwana, nimwache Gabi pia. Jana ulikuwepo kule kwenye lile jambo la A-list. Japokuwa ulitukwepa pale baada ya jambo ukasepa tukujua ulichomokaje. Lakini watu walitamani kujua Juma anasemaje, maana hawa huwa wako pamoja namna hii alafu baadaye mnasikia tena wamegombana. Vipi, unaonaje?
Kugombana kwa watoto wa kike kupo, hilo ni jambo la kawaida na halikwepeki, ila tu niwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu na roho za subra ili wafanye kazi, kwa sababu pia wamejitafuta, wamejipata, kwa sababu walikuwa wanazurura zurura tu mtaani, walikuwa hawana shughuli maalum ya kufanya. IRENE Uwoya yupo Arusha, mara sijui huyu anauza nini. Yaani kwa hiyo kwa hiki walichokifanya Mungu awaongoze, kwa sababu sisi wa Mbeya stori nyingi tunapata kutoka kwao. Kwa hiyo wao kama wameamua kufanya kitu, basi kile kitu walete ukweli, wasilete sasa fake. Wasiact kila siku matajiri wana hela wapo kwenye majumba makali, kumbe huku nyuma wana madeni. No, hatutaki.
Juma, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha jana na ni kitu gani ambacho kilikukasirisha jana?
Kitu ambacho kimenifurahisha jana na kitu ambacho nimeondoka nacho katika kichwa changu exclusive kabisa ni mahusiano ya Mbosso na IRENE Uwoya. Wenyewe jana wameamua kuweka wazi. Yes.
Kwa hiyo Mbosso na IRENE Uwoya
Na ulikuwa unajua kitambo?
Pika, nilikuwa najua muda mrefu. Kwa hiyo jana wameamua kuweka kitambo, pika pakua Masaki. Wanaishi wote.
tutakuwa tumetenda kosa kubwa kama hatutokuuliza hili swali.
Uliza.
Kajala na Harmonize wako pamoja?
Wamerudiana. Jana ndio wamerudiana, lakini ndani ya miezi miwili nyuma waliachana. Na ndio mimi nasema sio kuachana, walipumzika.
Sababu tatizo ilikuwa nini?
Sababu ni kubwa sana ambayo haielezeki, nikiitaja sasa hivi hapa Mama Gwajima atanita.